Hatua ya muungano wa Azimio wa kuandaa maandamano tarehe 20 mwezi huu ukiibua hisia tofauti baina ya Wakenya. Sasa muungano wa Akamba Leadership Forum umejitokeza na kuikosoa Azimio kuhusu mpango huo.
While we recognize the constitutional right to demonstrate and picket, we distance ourselves from Monday's mass action and events for the following reasons. We do not have a clear picture of what the demonstrations seek to achieve, and we do not like to participate blindly. Azimio is pursuing a civilian coup after the Supreme Court announced itself on the election.
Wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki, walisema kuwa maandamano yataathiri pakubwa uchumi wa taifa.
The demonstrations will make matters economics worse. How will they improve the cost of living? The Kenyan shilling will become weaker in case of instability. There will be a diversion from working to repair the economy and the business will go down.
Viongozi hao wakisema kuwa maandamano hayo huenda yakawa na fujo, wakiwataka wanaopinzani kuipa serikali muda wa kushusha gharama ya maisha.
There is a likelihood of violence stemming from the demonstrations, and yesterday's Kisumu experience showed this possibility. While we know that the police are supposed to protect citizens to conduct peaceful demonstrations, in the past, this has not happened, and we do not have a reason to believe it will happen this time.
Aidha, waliongeza kuwa ni vyema taifa kuwa na upinzani wenye nguvu ili iweze kuikosoa serikali ipasavyo, wakisema kuwa handisheki siyo suluhisho kwa mashida ya Wakenya.
To dignify the opposition, it will give it its full mandate as an opposition. And that is why we don't feel it's comfortable to go the handshake way easily, because the handshake way sometimes will destroy the power and the legitimate mandate of the opposition. It's better we have a dignified opposition that will make sure that the government is on toes always.
On the issue of having a powerful opposition. And I think it's very possible that there is a bill perhaps that is going to be taken to parliament to address itself on the same.
Muungano huo wa Akamba Leadership Forum unaleta pamoja muungano wa Ukambani Church Leaders, Ukambani Council of Elders, Akamba Clans Governing Council na Atumia Mathome. Dennis Mwendwa, Undugu TV.